Tatu. Kitu cha kwanza lazima unyenyekee.
Yes.
Kitu cha pili lazima uombe.
Amen.
Kitu cha tatu lazima ufanye nini?
Wache hisia mbaya.
Mtu aliyeokoka lazima awe mnyenyekevu.
Yes.
Kwa nini awe mnyenyekevu? Maana kinywa chake lazima kinende mambo yanayompendeza Mungu.
Amen.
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 Lazima kinywa chake kinene mambo yanayompendeza Mungu kwa unyenyekevu.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana tukasema aliyoitwa kwa jina atafanya nini? Akinyenyekeze. Atakayenyenyekea na kuomba, lazima unyenyekee mwanzo. Kunyenyekea ni kutii, ni kushuka, ni kuacha njia mbaya. Umeachana na njia mbaya, umeachana na maneno mabaya, umeachana na usuta, umeachana na usharati, umeachana na masengenyo, umeachana na wivu. Kinywa chako kinatoa mambo masafi.
Yes.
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 Hapo hapo roho ya kunyenyekea itaingia ndani ya kinywa chako.
Yes. Amen.
Utashuka chini.
Amen.
Yes.
Utakaposhuka chini
Oh yes.
Yes.
utaanza kuomba, maana vile
Yes.
Amen.
umeshuka, Mungu
Yes.
Oh.
anaachilia roho wake,
Yes.
Yes.
anaingia ndani yako,
Yes.
Yes.
unaanza kuomba
Amen.
Oh.
katika hiyo hali ya maombi.
Yes.
Yes. Mm.
Amen.
Katika hiyo hali ya maombi,
Yes.
Yes.
hiyo hali ya maombi atafanya nini? Atakupa akili na mawazo ya kufanya nini? Hapana, na sineni na tara. Nasema lini Bible study huwa nataka tuende pamoja. Amen. Kabla utakapoomba atafanya nini?
Atatusamehe.
Si iko hapo imeandikwa, mbona msikii jamani? Walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, watanitafuta. After kuomba utachukua hatua ya kumtafuta huyu Mungu ambaye amenitembelea hapa nyumbani kwangu, amenifanya nimenyenyekea, nimeshuka, nimeomba kwa masaa mazuri.
Amen. Yes. Yes.
Huyo Roho atakuongoza, atasema chukua hatua, umtafute huyu Mungu.
Yes. Yes.
Anapatikana wapi? Wenda anapatikana kwa ushirika, anapatikana kwa wana maombi, anapatikana Pengala, anapatikana huko Mondana, anapatikana mahali hapa.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Yes.
Yes.
Amen.
Amen.
Utachukua hatua ya kumtafuta, anapatikana wapi?
Yes. Amen. Yes.
Amen. Lakini Wakristo wa leo kunyenyekea tumeweka kando, maombi tumepunguza. Mtu akiomba Jumapili mpaka
Jumapili.
ukweli urongo.
Kweli.
Nao watu wako hapa, wako wananitazama, wananitazama.
Wako. Wanakuangalia. Amen.
Fanya hivi. Hai. Wako hapa wananitazama.
Wako. Eh. Eh.
Wanaomba Jumapili tu Hapa katikati mtu yuko busy, busy na mambo yake, busy na shughuli zake,
Jumapili.
Yes.
busy na kutafuta pesa, na anasema nitafuteni mimi mwanzo, na haya mengine atafanya nini?
Mm.
Atuzidishia.
Atatusitishia. Lazima tumutafute. Anapatikana wapi? Anataka nini
Oh yes.
Yes.
kwako wewe vile umeokoka?
Yes.
Anataka nini kwako?
Mm.
Amen.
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 Mtu aliyeokoka lazima awe na mahusiano mazuri na Mungu.
Yes.
Na mahusiano mazuri inapatikana kwa kuomba na kumtafuta.
Yes.
Amen.
Amen.
Aliyeokoka hana kiburi, lazima awe mnyenyekevu.
Mm. Yes.
Amen.
Akiambiwa nenda na hii njia, anaenda kama kondoo.
Mm.
Yes.
Walituambia sisi tumepewa mfano wa nini? Wa kondoo.
Wakondoo.
Amen.
Kondoo akiambiwa ni right, ni right. Akiambiwa ni left.
Yes. Left.
Lakini Wakristo wa leo, hiyo roho iko ndani yetu.
Yes.
Kunyenyekea kumetoweka ndani yetu.
Amen.
Kuomba kuko ndani yetu.
Yes.
Kumtafuta Mungu hata kwa mashirika. Watu wameacha kumtafuta Mungu, wameanza kutafuta ya kwao.
Yes. Amen.
Ya Mungu wameweka pending.
Yes. Yes.
Amen.
Mtafuteni Mungu mwanzo.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kwa kumtafuta kuna vitu anakutenganisha navyo. Anakutoa katika vikao vya masengenyo, anakutoa kwa mambo ambayo isiyompendeza Mungu, anakutoa katika mawazo mabaya. Hapo hapo unapata kila ambacho Mungu amefanya nini? Anataka kukufanyia. Endelea mwanangu.
Yes. Mstari wa 15 maandiko yasema hivi: sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia.
Hiyo 14 ulikuja maliza.
14.
Sema hivi, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na Amen, na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ehe, hapo hapo. Amen.
Amen.
Mungu wetu ambaye tumesema tumeokoka, tukiacha hizo njia atafanya nini? Atasikia maombi tunayoomba wapi? Sisikii mtu akisema maombi tunayoomba wapi? Hapa hapa Yerusalemu atasikia. Hapa hapa Kazonzo atasikia.
Yes. Yes.
Hapa hapa Mshomoroni
Amen.
Oh, yes.
atasikia. Hapa hapa
Amen.
Yes.
Mombasa atasikia.
Yes.
Amen.
Atasikia maombi tunayoomba mahali hapa.
Yes.
Watu tulioitwa kwa jina la Bwana, tutakaponyenyekea na kuacha njia zetu mbaya na
Yes.
Yes.
kuomba maombi ya Mungu, tuite Mungu. Lazima uache njia mbaya ndio
Amen.
Yes.
Mungu asikie maombi yako.
Amen.
Lazima uache mahusiano mabaya ndio
Oh, yes.
Yes.
Mungu asikie maombi yako.
Yes.
Amen.
Lazima ujitenge na mambo mabaya ndio
Yes.
Yes.
Mungu asikie maombi yako.
Amen.
Lazima uache kiburi ndio Mungu
Yes.
Oh.
asikie maombi yako.
Yes.
Amen.
Lazima uache roho ya kusema mimi ninafaa.
Yes.
Yes.
Mungu angalii fedha, anaangalia moyo wako, haangalii fedha. Angekuwa anaangalia fedha, mfalme, nikaambiwa mtumishi wa Mungu mmoja Sauli, amen, alitazama pesa, alitazama wenye pesa, wale ambao wamenona, wale ambao wakikanyoka, wana magari makubwa.
Amen. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Amen.
Hakujua kuna mtu tu kadogo ambaye ni
Yes.
Yes.
Daudi, kako kando kametulia, ambaye Mungu anataka kuachilia
Amen. Yes. Yes.
Oh.
kitu ndani yake.
Amen.
Amen.
Mungu angalii hiyo.
Yes.
Mungu angalii hiyo.
Yes.
Anataka tu kuona ni mambo gani umejitenga naye mwanangu.
Yes.
Anaingia ndani yako, na kwa maombi yako unapoinua mikono unasema Mungu, niko hapa, naomba nchi ya Kenya inasorofika, nchi ya Kenya maafa imezidi, Mshomoroni vita vimeinuka, watoto vijana wamesimama wanaangamiza watu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Mungu, ninaomba chukua nafasi ndani yao. Na Mungu anafanya musako, anaanza kufungua kila mmoja,
Yes. Amen.
Oh, yes.
Yes.
anafungua watoto wetu vijana, anafungua watoto wetu wa kike ambao wamechanganyikiwa, wameingia kwa marungi, wanakula miraa, wamechanganyikiwa.
Yes. Amen. Yes.
Yesu anaingia ndani yao, anaanza kufanya musako,
Yes.
Amen.
Ah.
anawaleta katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Nipate wapi mtu kama huyo ambaye ameokoka atafuata matendo ya Mungu?
Yes.
Nasema ya kwamba nataka kukomboa mji wa Kasonzo. Hata mtu mmoja Sharon, unaweza kukomboa mji wa Kasonzo ukisimama katika zamu yako, umwambie Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Yes. Yes. Amen.
Ndio naishi katika dunia ya dhambi. Mimi ni mtenda dhambi kwa
Oh, yes.
Yes.
kuwaza, kwa kunena, hata kwa kukanyaga, mimi ni mtenda dhambi.
Yes.
Yes.
Lakini naomba Mungu nisaidie.
Ndio Bwana.
Amen.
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 Jambo la pili, pointi ya pili, ni lazima wewe mwenyewe, pointi ya pili, ni lazima wewe mwenyewe ujiheshimu mwanzo. Sasa kanisa akijiheshimu, hakika kuna kitu kinafanyika.
Amen.
Amen.
Ukisema umeokoka, lazima wewe mwenyewe fanye nini?
Yes.
Ujiheshimu.
Yes.
Amen.
Mwanangu Rama, nimeokoka. Lazima wewe uanze kujiheshimu mtu wa kajiweni.
Amen.
Ndio maana hata walio kando yako watambue kwamba kuna kitu mahali hapa.
Yes.
Yes.
Amen.
Watambue mahali hapo, Mama Dennis, kuna kitu mahali pale.
Yes. Amen.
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 Lakini heshima imepotea, heshima imepungua, heshima imetoweka, heshima imechukuliwa.
Yes. Amen.
Sijui ilichukuliwa na nani.
Yes.
Huwa nakitazama hivi, mtu anasema ameokoka, lakini yale ambaye anafanya haienendi na yeye kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ukisema umeokoka, lazima uanze kujiheshimu mwenyewe.
Yes.
Amen.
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 Watu watatambua Baba Stella ameokoka. Pale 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 watatambua ameokoka, maana mazingira yake amebadilisha, mienendo yake amebadilisha, hata marafiki amebadilisha, hata kuenenda kwake amebadilisha.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna vitu lazima ubadilishe.
Amen.
Amen.
Utakapojiheshimu mwenyewe, utaheshimu hata mama kanisa, utaheshimu hata mzee kanisa, utaheshimu hata mkubwa wako,
Yes.
Amen.
utaheshimu hata kiongozi, maana wewe umeanza kujiheshimu.
Amen.
Mwenyewe.
Amen.
Mtu akijiheshimu mwenyewe, hata kuheshimu huyu hataona shida, atamheshimu vizuri sana.
Lile ambalo anasema atafatana na yeye, atamshika mkono.
Yes.
Hata kama anasema vibaya, baadaye ndio atamwambia ulisema hivi lakini sikukuelewa vizuri.
Oh, yes.
Naomba nikuelewe vizuri. Na nina imani Roho Mtakatifu wa mahali pale atakuwa yuko katikati yao, atawaunganisha pamoja na wataelewana.
Yes. Amen.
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 Lakini heshima ifanye nini? Ianze na wewe
Mwenyewe.
Heshima ikianza na wewe mwenyewe, hata kuheshimu watu walio juu yako hautaona kuwa ngumu.
Amen.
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 Somea Waefeso 6:1 hadi 3.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi 3.
Heshima, heshima, heshima. Oh Yesu.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Amina. Hii ndio haki.
Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, mpate heri na kuishi siku nyingi katika dunia.
Ehe. Ehe. Amen.
Amen.
Asante sana mwanangu.
Amen.
Waheshimu nini? Baba yako na mama. Asemi yule baba wa nyumbani uliye naye. Amen. Biblia inatuambia kuna mstari na mlango na kitabu kinasema kwamba Yesu alipokuwa hekaluni anahubiria watu, anasemesana na watu. Kuna ndugu zake, baba zake, mama zake wakaja wakamwambia tunakuhitaji. Alipokuambiwa ya kwamba unahitajika pale nje na mama zako na wazazi wako, alisema nini?
Wazazi wangu na ndugu zangu ni hawa wanao.
Ehe, asante sana. Kumbe mnajua ni hawa hawa nilio nao.
Amen.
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 Ti. Heshima imepotea mpaka hata kwa wazazi. Amen.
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 Na ukiona mtu heshima imepotea hapa kwa mkubwa wake ama kwa mtu ambaye amemshinda na umri, hakuanza hapa.
Yes.
Alianza na wapi?
Huko kwao.
Huko kwao.
Amen.
Maana sisi wa bara, sisi vile tulilelewa, ai ai ai, karibii baba. Hata ukimuuliza swali unakaa mbali. Papa, nimetumwa na mama na hapo pale.
Amen.
Nimetumwa na mama. Alikuwa semaji? Wazazi wetu walikuwa wakali. Alikuwa semaji? Sauti kubwa. Eh? Unamwambia pale kwa unyenyekevu. Tena umenyenyekea. Alikuwa sema hivi na hivi na hivi. Haya, mwambie baadaye. Hatukuwa watu wa kukaribia hivi na kumfesi hivi, mama amenituma.
Yes. Yes.
Kwa tupeana distance.
Amen.
Nadhani nikiongea kitu distance mnaelewa. Nyinyi ni watu ambao mmekomaa.
Yes.
Amen.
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 Anapeana nafasi. Aendi tu hivi hivi.
Yes.
Lakini siku hizi heshima imepotea. Kutii, waheshimu wazazi wenu. Enyi watoto, sisi ni watoto wa Mungu.
Yes. Amen.
Amen.
Lazima tuwe na heshima kwa wazazi wetu.
Yes.
Lazima tuwe na heshima kwa wakubwa wetu. Lazima tuwe na heshima kwa mtu yeyote.
Yes. Amen.
Ajalishi ana pesa, ajalishi hana, ajalishi ni munono, ajalishi ni mkonde,
Yes.
Yes.
ajalishi hajiwezi, ajalishi havai vizuri, anavaa vibaya, heshima yake ibaki heshima yake.
Yes.
Yake.
Amen.
Pasipo kuheshimu watoto wangu hakuna mahali tutaenda.
Yes.
Tulisema mwaka wa nini? Wa restoration.
Waurejeshe.
Restoration pasipo heshima, restoration pasipo kunyenyekea, restoration pasipo kufuata maagizo, restoration pasipo kujitenga. Hakuna restoration. Tutakuwa tunasikia tu restoration. Restoration. Na inafanya nini? Miezi
Nasonga.
inasonga, inasonga, inasonga.
Nasonga.
Sasa tumefika mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Nusu ya mwaka. Nataka uniambie, hata nikianza kuhesabu tu mikono, mtu atakwambia tangu Januari sijaona kitu kabisa. Kuna chochote chenye kimeongezeka kwa nyumba yangu? Yaani hakuna. Ndio vinasiti kufanya nini?
Shuka.
Je, jiulize, mbona vinashuka?
Yes.
Mbona vinashuka? Kwa sababu tumesema tumeokoka, lakini hatufuati nini?
Yes.
Maagizo ya Mungu.
Amen.
Tufuate mienendo ya Mungu.
Yes.
Hatutembei vile Mungu anataka. Heshima imerudi chini. Je, heshima ikirudi chini, baraka tutapata?
Amen.
Hakuna.
Hakuna baraka.
Yes.
Maana lazima huyu mzazi aliye mahali hapa atakapokutamkia baraka na uwe na imani kwake, hata aliye juu mbinguni.
Yes.
Amen.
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 Anasikia.
Yes.
Amen.
Amen.
Na kuna watu wengine wako tu na viburi vya ndani. Viburi tu vya ndani.
Mimi sijamjibu, mimi sijamuongelesha. Hata kwa kunyamaza ni kiburi.
Amen.
Hata kwa kukosa kuongea ni kiburi.
Yes.
Hapo hapo pia umekosa nini? Heshima. Kutia kuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba tupate kuifanya nini? Tupate kuishi siku. Ai, nyinyi mtaniua. Tupate kufanya nini? Kuishi siku
Nyingi katika dunia.
katika dunia hii. Ukitaka kuishi siku nyingi, lazima heshima iwe ndani yako.
Amen.
Utambue ya kwamba huyu mtu ana heshima zake, haijalishi ana mapungufu yake, anatenda mambo ambayo haistahili, lakini hiyo achana nayo.
Yes. Yes. Amen.
Wewe kwa wokovu wake, mheshimu tu na kieo chake, mheshimu tu na ukubwa wake.
Yes. Amen. Yes.
Once amekushinda umri, Biblia inasema wafanye nini? Waheshimu.
Amen.
Usiangalie mapungufu yake. Biblia inatuambia kila mtu atajibu matendo yake pekee. Yangu sitapepa na Nancy, sitapepa na Lorenzia, peke yangu.
Yes.
Amen.
Sasa wewe linda wokovu wako.
Yes.
Amen.
Linda wokovu wako.
Amen.
Maana utajibu mwenyewe matendo yako.
Yeah.
Amen.
Linda wokovu wako.
Yes.
Heshima yako ilinde.
Amen.
Heshimu wakubwa wako. Heshimu wanaokushinda.
Yes.
Heshimu wanaokuongoza.
Amen.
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 Jambo la tatu, kuweka hekalu kuwa safi. Lazima tuwe wasafi.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba hekalu ni huo mwili. Mwili? Mbona msemi? Hekalu ni nini? Mwili wako Sharon, mwili wako wewe Nancy, mwili wako Karo, ndio hekalu la Mungu.
Yes. Amen.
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 Weka hekalu la Mungu kuwa safi.
Amen.
Hilo ndio Wakristo wengi limetushinda kabisa. Ndio maana tunasema tumeokoka, lakini tunatumia hekalu za Mungu kwa vibaya.
Yes.
Tunatumia kwa kuiba, tunatumia kwa kunena.
Yes.
Amen.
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 Mambo yasiyopendeza Mungu tunatumia kwa vibaya, kwa kufanya usharati.
Yes.
Wamama mpo?
Tuko.
Wamama mpo?
Tuko.
Hey!
Amen.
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 Tunatumia hekalu ya Mungu vibaya na unasema umeokoka. Hapana, hapana, hapana. Na tukichafua hekalu zetu, hata tukicha hapa, uwepo huwezi kuwa ndani yetu.
Amen.
Amen.
Uwepo wa Mungu huwezi kuwa ndani yetu.
Yes.
Maana tumeanza tayari kuchafua hekalu Tayari tukicha hapa kwa hii jengo itakuwa nzuri kweli?
La Mungu.
Tayari tushaharibu.
Yes.
Lazima hekalu zetu ziwe safi.
Yes.
Weka hekalu la Mungu kuwa safi.
Amen.
Hekalu la Mungu likiwa safi, haleluya. Hekalu la Mungu likiwa safi, hata maombi tunayoomba mahali hapa, Mungu atafanya nini?
Atajua.
Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini? Atasikia. Wamama, tuweke hekalu za Mungu kuwa safi. Hata mzaki kuachia 20 kufa nayo. Jua ya kwamba kesho kwa maombi tunayoomba mahali hapa, ataniachia 100.
Yes.
Kwa maombi tunayoomba mahali hapa, ataniachia 200.
Amen. Yes. Amen.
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 Hatuna imani na wazee wetu. Ndio maana unaona maisha inaenda seke muneke.
Amen.
Vijana mpo? Vijana mpo? Wekeni hekalu za Mungu kuwa safi.
Yes.
Amen.
Wacha kuwa na tamaa.
Amen.
Tamaa. Tamaa ndio imefanya tumechafua hekalu za Mungu.
Yes.
Mtu anataka kung'ara, tengeza nywele kubwa kubwa kama mama pastor. Hiyo utajuaje? Labda niliombea mtu kutoka nje akanitumia pesa ndio nikasonga.
Amen. Amen.
Amen.
Ah!
Amen.
Amen.
Ah!
Amen.
Amen.
Eh? Inabidi anamtafuta mzee kanisa. Ngoja nipeane kwa mzee kanisa mfano hata kasirika.
Hallelujah.
Usikasirike. Amen. Namtafuta mzee kanisa.
Amen.
Amwambie asifiwe Yesu. Amen. Jamani mzee, wewe umebarikiwa mwaka huu. Nimebarikiwa mimi. Nimebarikiwa. Nilikuwa naomba nikopeshe 2,000. Amen.
Amen.
Mzee kanisa anamwambia saa hii sina, lakini nimengojea mahali kufika Wednesday nitakuwa nimepata. Sasa huyu hatalala, nipe namba yako.
Yes.
Nampa namba. Jumatatu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Mnaanzanga na asifiwe Yesu, eti ndio mlete mtu karibu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Yes.
Nilikuwa nakukumbusha hiyo kitu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyu ni mwanaume.
Yes.
Yes.
Ay, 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 ay.
Amen.
Siku ya tatu, asifiwe Yesu, amen. Niko mzima, niko mzima. Uko nyumbani. Ah, naja.
Nakujia. Amen.
Kwa mzee kanisa. Tu. Shetani mjanja sana. Yaani hata haoni pale kwa mzee kanisa kuna majirani hapo. Ah, ah.
Ah ah.
Amepigwa na hilo roho pilisi. Memfunika kabisa ya usharati. Inamwangamiza tu hivi hivi hivi. Fika kwa mzee kanisa anaingia. Hakuna mtu, yuko peke yake. Na anajua tu mzee kanisa anakaa peke yake.
Peke yake.
Lakini very soon tunamuombea. Analeta hapa mrembo mzuri hapa.
Amen.
Tutamuombea, tutamuombea, tutamuombea.
Amen.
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 Mwaka huu nimekataa hiyo roho.
Yes.
Nimesimama kwa zamu yake, lazima aombewe hapa hapa.
Amen.
Hapa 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 hapa.
Yes.
Amen.
Amen.
Akifika huko anakuja hivyo vitu vitukani. Vitukani. Unajua tuongeangi kama tumetoa macho vizuri hivi, tumekaa vizuri. Si ndio?
Eh.
Alafu umevaa kale kengine kamekukamata vizuri. Nikisema nimekuja hiyo vitu. Kanisa akikuangalia anakufa tu mahali aliko. Hiyo roho tunakemea katika jina la Yesu. Amen.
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 Hey!
Yes.
Mbona hukumuombea hapa kanisani? Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen. Yes.
Utamheshimu kama baba yako.
Amen.
Hey!
Amen.
Utamfuata. Amen.
Amen.
Hapo hapo nisomee 2 Timothy 2:21. Hapo hapo kwa heshima 2 Timothy 2:21. Kwa heshima hapo.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari mdogo wa 21. Nasoma kwa uwezo wa Bwana, maandiko yanasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amen.
Amen.
Kama mtu atafanya nini?
Amejitakasa.
Atajitakasa na kujitenga na hao.
Yes.
Mnawajua wenyewe. Haleluya. Atakuwa kama chombo fishwa kwa kufanya kazi. Hey, kimetengenezwa. Eh? Kazi safi. Ah.
Amen.
Ah.
Amen.
Sema mimi. Jita jina lako. Sema mimi nimetengwa. Nimejitakasa kwa kufanya kazi njema. Wewe ni chombo. Wewe ni chombo mwanangu. Umetengwa kwa kufanya kazi njema. Hauko huko tu kwa kufanya kazi mbaya mbaya. Amen. Kuna kazi nzuri Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana ukakiri Yesu Kristo ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana, kombozi wa maisha. Alikuwa anakutenga, anakutoa kwa vitu vichafu na kuleta kwa vitu visafi. Maana Biblia inasema Mungu wetu hakai mahali pachafu, anakaa mahali pasa. Ukatengwa, ukafanya chombo. Wewe ulifanyika kuwa chombo. Jiheshimu mama, wewe ni chombo.
Amen.
Chombo cha kutumika kwa kazi nzuri.
Amen.
Kazi maalum.
Yes.
Mzee Geoffrey Owidi, Bernard Evans, jitenge.
Amen.
Mimi napenda kutumia majina ya watu.
Yes.
Maana ndio inajulikana wapi?
Mbinguni.
Jitenge. Wewe ni chombo. Hujawekwa tu hapa kwa mistake. Umeletwa hapa. Kuna kazi njema hapa. Iko hapa ambayo inafaa mfanye. So jitenge.
Amen.
Alikutakasa. Wewe ni chombo. Jitenge mama kwa kazi maalum. Kazi maalum. Ah.
Amen.
Eh? Kazi njema iko ndani ya maisha yetu. Lazima tujitenge.
Amen.
Ndio hii kazi ipate kufanyika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda pointi ya ngapi? Kutii viongozi. Lazima tutii viongozi. Hata hapo nimeongelea hapo nyuma, lakini lazima tutii viongozi. Amen.
Amen.
Kwa mtu wa kutii viongozi utaenda mbali.
Yes.
Tusome Warumi 13. Warumi 13 30. 13 13, soma hiyo moja, alafu uende hiyo 13:35. Warumi.
Kitabu cha Warumi mlango wa 33 kuanzia penyewe, maandiko yanasema hivi: Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Amen.
Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Amen.
Amen.
Ngoja kidogo. Kila mmoja atii nini? Na hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kila mamlaka imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wewe kiongozi ulivyochaguliwa, mamlaka ilitoka kwa nani? Reverend Emmanuel alivyochaguliwa akaletwa mahali hapa, mamlaka ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Hacha mtu wa Kazonzo, hacha upirie watu, hacha ponye watu, hacha fungue nini watu. Mamlaka ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. 35.
Mstari wa 35. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Haifiki.
13:35. Yohana. Sorry. Yohana 13:35.
Kitabu cha Yohana mlango wa 13 Mstari mdogo wa 35, tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Mstari wa 35. Amen.
Maandiko yanasema hivi: Ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amen.
Amen.
Takapokuwa na roho ya kutii viongozi waliyeteuliwa. Amen. Amri ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Mtafanya nini? Hivyo watu wote mtatambua kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu. Pasipo kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Reverend Emmanuel, pasipo kutambua uwepo wa mama kanisa, pasipo kutambua uwepo wa msa kanisa, pasipo kutambua uwepo wa viongozi wa mashirika, hamtakuwa watu. Uwepo ndio unafanya mnatambulika nyinyi ni watu wa Reverend Emmanuel, nyinyi ni watu wa Jerusalem, nyinyi ni watu. Utakapoheshimu kiongozi yako, uwepo wa Mungu utatambulika. Amen. Nanyi mtatambulika ya kwamba nyinyi ni watu wa nani? Wa Mungu. Na lazima muwe na nini? Na upendo nyinyi kwa nyinyi. Amen. Lazima utambue uwepo wa mtumishi wa Mungu, ndipo uwe pamoja naye, utembee na yeye, atembee na wewe. Kuna mtumishi mmoja akaja akahubiri hapa kwa mkesha, akasema wewe unakaanga wapi katika mtumishi wa Mungu? Je, unakaa hapa? Je, unakaa hapa? Je, unakaa wapi? Akauliza, unakaa wapi wewe? Utakapotambua uwepo wake, utakaa mahali pazuri. Hapa hapa. Akiomba haraka jina lako limekuja. Siku wa manana anaanza kutabiri, naombea mwanangu fulani, naombea mwanangu fulani. Maana umekaa wapi? Kwambia ni matendo. Upendo ni nini? Ni matendo. Pasipo matendo upendo haupo. Wasempo, wasempo, nampenda mtumishi wa Mungu.
Yes.
Kwa matendo.
Amen.
Si upendo wa mdomo, kwa matendo.
Amen. Yes.
Wamama mpo? Kwa matendo. Kwa matendo ndipo itambulike ya kwamba mmekuwa watu wa Mungu. Amen. Kwa upendo. Upendo utafanya utambulike wewe ni mtumishi, ni mtoto wa nani? Wa Reverend Emmanuel. Wasee oye. Lakini akienda kwa mikutano anaenda na vijana. Akifika huko vijana ndio wanaingia. Oh. Kwani hakuna kanisa vijana peke yake? Hana wazee, hana wamama. Hapo kuna upendo kweli? Wamama, kuna upendo kweli? Hakuna. Upendo si unaambatana na matendo. Hey, matendo ni kuambatana na hey, akifika huko ni watu wake. Amen. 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 Lazima tutambulike. Yako ndio itafanya utambulike wewe ni mtoto wa Pastor Reverend Emmanuel. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Walioingia kuchelewa, tunaongelea kuhusu wokovu.
Yes.
Wewe unayesema umeokoka, matendo yako yampendeze Mungu.
Amen.
Kunena kwako kumpendeze Mungu.
Yes.
Kutembea kwako Chaki kumpendeze Mungu.
Ah. Yes. Amen.
Mawazo yako yampendeze Mungu.
Yes.
Vile unavyowaza ukiwa uko nyumbani yampendeze nani?
Mungu.
Amen.
Amen.
Unajua Wangeshi si huyu mwenye yuko hapa.
Yes.
Wangeshi ni yule ambaye anakuanga wapi?
Huko nyumbani.
Nyumbani kwake. Si huyu.
Amen. Ah ah.
Chaki si huyu. Tunamuona saa hii
Yes.
Ah ah.
ako hivi. Chaki ni yule tunamuonanga wapi?
Huko nyumbani.
Nyumbani. Ndio huo wokovu wako sasa.
Amen.
Wokovu ni ule tunakuonanga nyumbani.
Yes.
Amen.
Amen.
Yale ambayo unafanya huko nyumbani kwako na watu walio karibu na wewe, yale ambayo wanaona.
Yes.
Yes.
Je, wanaona mazuri? Wanaona ya kupendeza? Wanaona ya kuongezeka? Wanaona ya kuenda kanisani? Ama wanaona ya kumwacha Mungu? Amen.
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 Mpaka wengine wanasema afadhali hata niende kwa Uislamu. Kama wokovu ni huu, afadhali niende kwa Uislamu.
Eh.
Maana watu heshima hakuna.
Hakuna.
Waheshimu wa viongozi. Kwanza Swahili kanisa huwa lasifiwa sana. Sasa lisifiwe hata kwa heshima.
Amen.
Amen.
Lisifiwe jamani hata kwa heshima.
Yes.
Lisifiwe hata kwa matendo.
Amen.
Lisisifiwe tu kwa kung'ara peke yake.
Ah.
Kanisa la suti suti hilo. We.
Eh, la vitenge vingi.
Kienda hapo lazima uwe na pesa. Hapo lazima uwe na pesa.
Kila wiki nguo mpya.
Ni Mungu huyo amefanya. Na vile amefanya hivyo, na wewe pia usifanye tu yeye heshima impendeze Mungu.
Amen.
Amen. Amen. Tubadilishe mienendo yetu, badilishe kunena kwetu, kuongea kwetu tubadilishe.
Yes.
Oh yes.
Tutoke katika hizo vikao.
Yes.
Amen.
Wewe upaki wewe. Purity upaki wewe Purity.
Amen.
Acha kujiigiza. Watu wanapenda kujiigiza igiza, jiigiza igiza ndio inawatoa katika wokovu wao. Kataa hiyo roho ya kujiigiza.
Amen.
Upaki tu wewe.
Amen.
Ukipaki wewe, hata ndoa itasimama.
Amen.
Amen.
Hata mume wako atakombolewa.
Yes.
Watoto watakombolewa.
Amen.
Familia ulioolewa watakombolewa.
Amen.
Familia yenu itakombolewa.
Yes.
Maana umepaki wewe.
Amen.
Simama katika zamu yako. Wacha kujiigiza. Wacha kuchanganyikiwa changanyikiwa.
Amen.
Amen.
Roho ya kuchanganyikiwa ndio imefanya watu wamekosa kumtii Mungu.
Yes. Yes.
Wamekosa kumheshimu Mungu.
Amen.
Tunaona nchi yetu ya Kenya saa hii imesofika.
Yes.
Vita vimeinuka, maneno imeinuka. Vijana hata wanapanga. Alhamisi wako kwa maandamano. Watu wa Yerusalemu tuliookoka, tulio mahali hapa siku ya leo.
Yes. Amen.
Vile kitabu cha kwanza kimesema, si maombi tunayoomba mahali tuombe leo vita,
Hapa. Oh yes.
Yes.
maandamano isiwe ya vita, vita visije vikaangamiza vijana.
Yes. Amen.
Yes.
Usiende. Namwambia mama, niko hapa kwa nyumba nalala. Anafungua mlango kwa siri, shuu, ashaenda.
Anaenda.
Hiyo ni roho imesimama,
Yes.
Yes.
nataka kumaliza vizazi vya kesho.
Amen.
Kesho hatukutakuwa na watoto. Nani watazaa watoto? Na vijana wamekufa.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Roho imeinuka. Ni sisi ambao tunafaa tusimame katika hiyo zamu. Na kanisa la Yerusalemu tukisimama katika zamu yetu, Kazonzo haitaangamia.
Yes. Yes.
Kazonzo haitaangamia kwa imani moja.
Amen.
Shomoroni haitaangamia.
Oh yes.
Yes.
Mombasa haitaangamia kwa imani moja.
Amen. Yes.
Tusimame katika zamu zetu, tuache roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuingia katika dhambi, roho ya kutuletea maovu, roho isiyopendeza Mungu, roho inayotoa watu kwa wokovu.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Lipokiri Yesu Kristo na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Yes.
Wacha paki Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Hata ukakosa leo, jua Mwokozi wa maisha yangu kesho ataleta, kesho ataleta, kesho ataleta.
Yes. Amen. Amen.
Majira kama haya, masaa kama haya ataleta.
Yes. Amen.
Amen.
Watu walio na imani, Mungu anatembea na watu walio na imani. Watoto wangu, tupepe imani ili Mungu apate kufanya jambo jipya katika Yerusalemu. Tunasema mwaka huu tunataka tujenge kanisa, na ndio hiyo roho imeinuka ya vita ya nini, ya watu kuchanganyikiwa. Simama katika zamu yako. Huenda ni wewe tu umeteuliwa mahali hapa ukomboe hii kanisa. Je, kama utachanganyikiwa hivyo utasimama vipi? Tukataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Tukataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na wachia kitabu cha mwisho 2 Peter 3:10 inayo inasema ya kwamba Mungu atakuja kama mwizi. So ukae ukijua ya kwamba Mungu atakuja kama mwizi. Sijui atakupata wapi, sio atakupata kwa vitina, sio atakupata kwa masengenyo, sio atakupata umeenda wapi wazee, sijui atakupata kwa vikao kani. Heri akupata kanisani, maana atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi, anatafuta walio wake. Ole wako wewe unayekuja kanisani kila siku, unayefunga kila Jumanne, naenda katika mashirika, akupate huko mahali hapafai. Akeuza akili zako, akikauza mawazo yako, akikauza kibali chako, akeuza akili zako.
Asante Bwana. Asante kwa nguvu zako. Wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili
Bwana Yesu ashuke ndani yako, akutumie, akutumie, akutumie. Atakaposhuka akupate huko mahali panapopendeza katika jina.